Kwa nyumba yangu nimekuwa na changamoto sana, lakini usiku wa leo jioni, kuvukia siku ya leo, kufikia siku hii, nilikuwa na changamoto. Kuna mtoto wangu ako form 4 saa hii, alikuwa anaitisha school fees kwa sababu wako nje half term, na waliambiwa wakienda waende na hiyo half term, na kuna zingine 300 za braves, 3,000 za braves. Sasa wakati alikuja, baba yake ni mgumu kidogo, anakaa Maralal. Sasa wakati anakaa Maralal, alikuwa anafanya hii kazi ya veterinary. Sasa ameacha hiyo kazi, imeisha, iliisha mwaka ule mwezi wa 8. Sasa kumbe alikuwa amenunua shamba hapo, akahamia hapo. Sasa hatujawahi kumuona kwa nyumba, lakini watoto hao walikuwa wakikuwa wanamuitisha, ni ile tu anakaa gumu kidogo, lakini anapitisha fedha kwa mtu mwingine, anapeleka kwa mtoto mahali wako shule. Lakini saa hii amefika mahali hataki hata kupokea simu, hata message ikiandikwa hataki hata kurudisha ni nini, tujue ni nini kinastahili. Hizo pesa zalitaja zinakaa gumu ama ni nini?
Na wewe Bwana amekufanyia nini leo?
Leo wakati niliomba asubuhi, nilisikia mkisema ile Isaya 60:16 mahali pale eti tutanyonya maziwa, nikiwa kitandani nikiendelea kuomba, Mungu akaniwekea hiyo. Sasa nikatoka hapo, hata sikuenda kwa jikoni kutafuta yoyote, hata nilitafuta maji hapa nikosa kupata maji machafu, nikajipangusa hivi, alafu ngaingia hivi. Wakati niliingia ushito fulani, uzito fulani. Wakati mlianza kuniombea hivi, nilisikia kama ni mtiririko njia fulani, sijui nilijipata wapi. Nikasikia sauti endelea kunisifu, sijui ni nyimbo gani niliimba, hata ni amenikumbusha you are holy, you are holy my Lord. Hiyo hata hiyo nyimbo ninapendanga kuimba hata kwa nyumba wakati niko na hiyo shida, na nikiimba hiyo na kuwa free. Na saa hii ameniweka huru, hakuna mzigo yoyote.
Amen.
Amina.
Hallelujah.